Leo ni furaha kubwa zaidi, ni furaha kubwa zaidi. Tuna furaha kukupokeeni nyote wawili hapa, wagombea wetu wa ngazi ya juu kabisa katika taifa letu. Mheshimiwa, nikitizama naona mabango hapa yenye ujumbe mbalimbali, na kuna bango moja pale la CHAMATA linasema karibu nyumbani. Mheshimiwa, tunafurahi kujumuika nawe hapa nyumbani Nungwi na Zanzibar kwa ujumla. Ndugu zangu wana CCM wenzangu, CCM oye! Tumewasikia hapa wazungumzaji wetu ambao ni wagombea wa nafasi mbalimbali wakizungumza mambo makubwa ya maendeleo ambayo yamefanywa na viongozi wetu hawa wawili, Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa makamu mwenyekiti ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Waheshimiwa wananchi wenzangu, leo hii tumepata tena darasa jingine la jinsi ambavyo viongozi wetu hawa wawili wamesimama kudumisha muungano wetu. Mtafahamu kwamba katika ulimwengu huu ni wachache na Tanzania ni muungano wa pekee. Na sisi sote na hasa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimeasisi muungano huu kinasimamia kuendelea kuimarisha muungano wetu. Muungano wetu umeimarika sana kisiasa, na hivi sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti, muungano huu umeimarika zaidi kiuchumi. Na hiyo ndiyo azma ya wagombea wetu hawa wawili kwamba Tanzania iendelee kiuchumi, Zanzibar ipae kiuchumi. Mheshimiwa mwenyekiti na Mheshimiwa makamu mwenyekiti, katika hotuba zenu, katika wito mliotoa kwetu sisi kama wana CCM na kama wasaidizi wenu, mmesisitiza amani, mshikamano na kudumisha muungano wetu kwa vitendo. Sisi tumeshuhudia hilo, na labda hapa kati ya mengi yaliyosemwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nizungumze moja ambalo limeshazungumzwa, lakini ningependa kulizungumza kwa msisitizo. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa, katika kazi nyingi ulizofanya katika taifa letu, kulinua taifa letu kiuchumi, hatuwezi kusahau na hatutachoka kufanya rejea kwenye kazi kubwa uliyofanya katika kuandaa na kushiriki katika filamu ya The Royal Tour. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao ulitupa fursa ya kuhudumu nje ya nchi, tunataka kukuhakikishia kwamba hii imekuwa ni nembo ya ushupavu, ni nembo ya kielelezo ambacho wewe Mheshimiwa umekibeba katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda kiuchumi. Zanzibar ni visiwa ambavyo vinasikika duniani kote kwa masuala ya uchumi, na wengi huita Spice Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni Spice Island, ni kisiwa chenye manukato, kisiwa chenye viungo vya chakula na kisiwa chenye historia kubwa. Sasa kupitia Mheshimiwa The Royal Tour ni kama umeongeza utamu, umeongeza umadhubuti wa Zanzibar kama kituo, kama sehemu ya kwenda kwa ajili ya mambo ya utalii. Mheshimiwa, tunakumbuka vizuri sana ulipofanya filamu ya The Royal Tour, sisi ambao tuliwahi kukufahamu na ambao tulikuwa tunafuatilia historia yako katika uongozi wa taifa letu, tulikumbuka sana kwamba Mheshimiwa ulihudumu kama waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Karume. Wakati huo Mheshimiwa, mchango wako ulipatia heshima kubwa taifa letu, ulipatia heshima kubwa Zanzibar kwa kuitangaza na kutangaza fursa zake za kiwekezaji. Uzoefu huo ulikuja ukautumia vizuri sana uliposhiriki na kuongoza filamu ya The Royal Tour. Samia oye! Samia oye! Kupitia Royal Tour, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar hususan tumepewa hadhi mpya kimataifa, na matokeo yake sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania tumeyaona wazi. Hivi sasa kuna ongezeko kubwa sana la idadi ya watalii, Kuna ongezeko la ndege za kimataifa kutoka bara Ulaya, bara Asia na Marekani, na vile vile juhudi hizi zimekwenda sambamba na upanuzi wa viwanja vya ndege ili kukidhi ongezeko hilo, na hapa Zanzibar tumeiona kwa vitendo. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka msingi zaidi ya utalii endelevu unaolinda maslahi ya taifa kwa pande zote mbili za Muungano. Utalii huu, ndugu wa Zanzibari na Watanzania, ni injini ya uchumi na unahusiana moja kwa moja na malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kutufikisha miaka 25 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinipa fursa ya kuongoza kikosi kazi kilichoandika Dira 2050. Na katika kazi ile tulifika hapa Zanzibar, tukaonana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na yeye akatupa maelekezo, akatupa na maoni yake ambayo yalijikita kwenye Dira ya Zanzibar 2050. Nia kuu ni kujenga uchumi wa ushindani unaojitegemea na unaoleta neema kwa wananchi wote. Na kwa hakika Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishi kauli hii. Amesema kabisa anataka Mungu akimjalia akakamilisha muda wake hapo tutakapotoa ridhaa, na ridhaa tunaiona hapa Mheshimiwa, anataka uongozi unaoacha alama. CCM oye! Mwinyi oye! Mheshimiwa, ubia huu kati ya jitihada zako wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na jitihada za Dr. Hussein Ali Mwinyi zinakwenda kutupeleka Tanzania kwenye ngazi nyingine kabisa tunapoelekea miaka 25 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona juhudi zako katika kupunguza vifo vya mama na mtoto, na kutokana na juhudi hizo umepata tuzo ya Global Gates Goalkeepers. Ni ushahidi wa uwekezaji wa wazi katika rasilimali watu, jambo ambalo ni nguzo muhimu katika ilani ya CCM 2025 kuelekea 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Wazanzibari wa Tanzania wenzangu, kauli mbiu yetu kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonesha wazi ni namna gani anataka kutimiza kauli mbiu hii kwa vitendo. Na tumeona pamoja na miundombinu, pamoja na madaraja, pamoja na vyombo vya usafiri, amewekeza sana katika rasilimali watu. Kwa sababu katika taifa lolote lile, katika jamii yoyote ile, utajiri mkubwa ni rasilimali watu. Na tumemwona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwekeza kwenye elimu, kwenye afya, kwenye upatikanaji wa maji, kwenye kuweka mazingira mazuri ya uchumi. Samia oye! Samia oye! Sasa tukiangalia jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukaja kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hapa waheshimiwa, nimefahamu kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ana majina mengi. Wako wanamuita Mwinyi Maendeleo, Mwinyi Mabarabara. Mimi kati ya majina yote mheshimiwa, nililolipenda ni lile la Hussein Mabati. Hilo nimelipenda sana. Hussein oye! Hussein oye! Nikawa najiuliza kwa nini mheshimiwa wetu anaitwa Hussein Mabati? Kumbe nikaja kugundua kwamba katika ile miradi ya ujenzi, ili kulinda usalama wa wale wanaopita, mabati yanazungushwa yale kulinda ule mradi. Sasa kwa nini ameitwa Hussein Mabati? Ni kwa sababu ya nguvu kubwa na kasi ya ujenzi wa miundo mbinu, iwe barabara, masoko, skuli, hospitali na nyumba bora za wananchi. Ujenzi huu wa kisasa ni kielelezo cha Zanzibar kuelekea dira ya visiwa vyenye uchumi wa kisasa na huduma bora kwa kila mwananchi. Tuna kila sababu ya kuunga mkono wagombea wetu hawa wawili ili jitihada zao zitoshelezane, tupate Tanzania yenye neema, tupate Tanzania yenye ustawi. CCM oye! CCM